Tusiongelea haya mambo hapa. Just imagine 12 years we are together. Twende nyumbani tukazungumza.
Yes, 12 years we've been together. I've been there for you. I've been there for your family. I stood by you, mama. I loved you. I picked you from nowhere. Nimekubuild, nimekuwa hivi. Now this is what you pay me.
Nimeambiwa fisheries, nimeambiwa a lot of places. Ni vile sija note that, but I have my people on the ground, so I'll try. Ndo napona pona, nili lose weight kidogo in the middle of doing one, two, three. Na kukuwa mgonjwa, hii kazi ni ngumu sana. Are the who's are who's in the society.
Eh, maisha ni
Excuse. Sasa sorry sana kuwasumbua.
salama. Yes, habari ya wewe?
Mimi niko salama na sina ubaya.
Mm. Okay.
Actually, I was trying to shoot a content I'm with that guy, but usijali I record.
Mm.
Na normally whenever we do our tours, we are based in Nairobi specifically. Sijui kama mmeona sura kama hii maybe social media many.
Yeah. Huyu si ni yule anaitwa nani? Ule ukanionyesha.
Yes.
Mama wajua ndo anajua mambo ya media sana. Mimi I'm always busy.
Steve.
Huyu ndo ananijua hata na exact name, hata jina ya ID.
Steve.
Actually hiyo ni jina yangu ya ID sana.
Really?
Oh, okay, good.
Eh, hiyo unanijua ki social media ama ki personal unajua?
Ah, don't worry.
Ukiitwa na jina ya ID unaanza kuogopa sana.
Usijali, binadamu tunajuana, sio?
Eh, kama umenijua toka kitambo na sijui.
Eh,
Unajua nimeanza kuogopa.
wajua kuna mama mostly ndo anakuwa na simu.
Yani mimi wa social media, but hata social media few people know me as Steve, though that's the name, but wengi wananiita tu Comrades Flavour because that's the known channel. Hiyo unajua?
Ah, mimi nakujua kwa sababu nakufuatilia mpaka eh? Yaani kila kitu, yani mimi naenda na wewe sambamba. Ndio maana.
Nashukuru sana. Unajua hata sisi tukipatana mafans.
Yaani mpaka ukumbuki. Kumbuki nikikuonyesha show zake huyu.
Comrade Flavour. Okay, the name is ringing some bells. Lakini sasa unajua sasa mimi ni mtu niko busy almost all my time.
I advise all men, unaona tukiwa busy tunasemanga hiyo channel, if you watch at least three videos a day for one month, you are better off than someone who does any serious course in a university for 4 years. And you'll thank me later. Ukweli, it's a very important.
Yeah, it's true, true.
Unajua, it's one of the leading channels in Kenya, if not the leading.
Mm. Okay.
And we are really trying hard actually. Saizi tuko this year.
Tumesimama getini za
Mm, okay.
No, this year tulikuwa na mission.
Mm.
We are trying to go through all counties in Kenya. Na tumecover quite a number, by the way.
Okay. Mm-hmm.
I began in Mombasa, but nilipita tu juujuu.
Mm.
So nilisema I have to come back because people told me hauwezi sema umepitia Mombasa, hiyo sikupitia bado. So I had to come back and I'm here for one month.
Mm.
Just want to interact with this community.
Okay. Good.
Nataka kujua your culture, nataka kujua your food because one of the major things pia nafanya, I have to advertise Kenya at large.
Get.
Sisi hatutakangi mahali ijulikane ati juu ya maandamano, juu sijui nani amepiga nani, watu wameandamana.
Mm.
As content creators we have a role of just marketing our county. Tusingoje mtu atoke outside kutumarketia county yetu.
Mm-hmm.
But most importantly kwa vitu zetu pia ni ya kueducate the youth. Unajua siku hizi mambo ni mengi.
Mm-hmm.
When the other time president alikuwa anasema watu wanaogopa sana mambo ya ndoa. Sasa sisi tunajaribu kumotivate mambo za ndoa at least to encourage watu.
Mm-hmm.
Yeah.
Yeah, true, true.
Because kuna pia high rise of single mothers and single fathers.
Yeah.
Because this current generation watu hawavumilii. Madam akikosea aende kwao, mzee akikosea aende kwao, unaweza ishi bila wewe.
Mm, kweli.
I have my man, you have your man. But kitambo haikuwa ina run.
Eh, sasa unajua sasa hii vijana wa siku hizi ndio wamekuwa na hiyo idea, hiyo mindset yao imekuwa hivyo, lakini waona kama sisi tumekaa kwa ndoa bwana muda mrefu sana, kwa hiyo you can even admire.
Na mimi siwezi ishi bila yeye.
But sasa basi I have to blame hii generation yenu because nyinyi ndio mnatusetia example.
Yeah. Mhm.
If you feel this generation wanaogopa kuoa, it's either wamewatch through you guys, ni either mli go wrong pahali. Unajua yenu ni successful because your parents did a good job.
Mhm.
Sijui ni role gani nyinyi mnafanya in society kuinfluence this Gen Z ndio wapende ndoa, because Gen Z hawapendi ndoa, hawapendi responsibilities, hawataki anything yenye inawa attach to responsibilities and being reliable for something.
Ah, labda hiyo shida ndio hiyo sasa, wanakimbia majukumu, lakini wajua as a man you need to stand by your feet.
Ujue wewe ni mwanaume na majukumu lazima uyatimize kama mwanaume.
Si nikusumbue kidogo kabla useme too much wisdom. Unaweza nisemea hizi kwa kamera. Saa zingine unajua my work is to educate people na nikimeet two intelligent brains, sisi acha tuiende because my people want to sip knowledge and that is what I upload, knowledge too. Nataka kusikia knowledge ya Mombasa, nataka kusikia ya Kisumu, nataka niende huko Nyeri nisikie ya Meru. Unaona hiyo concoction of knowledge ndio what builds these people. That is the essence of our camera. Hii knowledge isiende.
Well, what do you think? Huyu mrembo na kama nakubali mimi sina shida.
Ah, iko sawa, iko sawa, iko sawa kwa sababu babe hata unajua
Yeye mwenyewe anajua hata program yetu, yeye anajua vizuri vile
mimi ni mada chache, so unajua. Sasa mi sioni ubaya.
Tafadhali. Kwanza wewe pia tu advice wasichana, mbona siku hizi wasichana wenu wanatusumbua? Wanasema bila pesa. Mimi nimejaribu ndo imenikataa. Mtu anasema bila pesa.
Pole.
Ati ni mfuko inaongea, ndugu yangu, na hii mfuko tunajaribu kutafuta, tunatafuta, ndio maana tunatembea.
Jamani.
Nimekuwa unaona kwa hii barabara kutoka, unaona toka Quickmart,
Yep.
ukitembea tu mguu tu, nikitembea nikiinteract na watu wengine ni mafans, wengine watujui, wengine wanakutusi. Nilisema nataka kupita hivi, nilisema nafika hii Nyali Beach Resort, ni kama nimefika. Ndio mmetoka saizi kukula kitu ama?
Kidogo ulikuwa matembezi. Mimi si mbali, hapa ndani tu ndio.
Oh, hapa ndio.
Kuna area sasa ile jioni jioni kama hivi, saa ingine ukipata round kuna uko na madam unatembeza tembeza kidogo bana.
Oh, na so love ijafade, hamujachoka.
Hapana.
Unajua kuna age mkifika unasikia madam ako mbele, mzee ako nyuma, lakini yeye ninakaa.
We are still there.
How many years down the line?
12 good years.
Respect.
You see?
Hii siwachi. Hii lazima tuende 12 Huh?
That's what I'm telling you, my friend. Siku hizi wanaogopa majukumu. Sasa unaona wanajaribu na kuacha, kujaribu na kuacha, lakini and then they never found true love. You get? If you found true love, and let me tell you one thing, there's a difference between true love and real love. In her, I found a real love. Unajua ukiwa na real love, huyo bibi yako hata uwe vipi, uwe chini, uwe juu, mkae wapi, mkae wapi, ni lazima utakaa na yeye, haijalishi unapitia nini. Hata kama utafika mahali huu mkono ukatike ubaki bila kitu, lakini wewe in real love. So in her I found real love.
12 years down the line.
12 years down the line, my friend.
Same love, still glowing, same woman, same man, same life.
Good. Yeah, she changed me a bit. I was a bit
Ulikuwa unatoshana mimi.
Hivi hivi hivi. Kabisa. And I think you are a bit big. Mimi nilikuwa mdogo sana, unaona sasa hivi kufikia.
Ah,
I need to eat more. Ama I need to find a woman.
Lakini si you need to find a right woman.
no, no.
You need to find a right woman. Huyo ndio atakufanya mpaka kidogo.
Mimi nimejaribu kupiga injili, majenzi wanisikii. Nikasema acha niwatafuta hata nyinyi. Ndio uone tu nimewatafuta hadi Mombasa, si mchezo. Mimi natoka Nairobi. Si hapo iko sawa? Mimi natoka Nairobi and I challenge myself this year that watu wakinifikisha half a million subscribers nitatembea Kenya nzima.
You will, my friend.
I've quite covered a lot of nini counties, but bado naendelea kucover. But what I learn in these counties ni I get different wisdom from different people.
Kama
Na throughout that pia nasoma, ndio maana nasemanga hapo ukiwatch three videos a day, because if you imagine whatever you are going to tell them today, mtu mwingine tena awambie mtu mwingine, hiyo ni free knowledge. Unajua books will only teach how to pass exams, but it will not teach you real life.
Okay.
It will never tell you how to get a... Tangu nisome up to where nimefika kwa academics, sijaifunzwa how to get a wife in any topic in any subject. Kuna kwanga na any subject inafunzanga mtu how to get a wife?
No, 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 no.
Sio tu ni hatu na learning the hard way. Ndio maana unapata mtu ameenda heartbreak kama 10 ndio apate the right one.
Ndio apate the right person.
Yeah.
Lakini nakwambia kila kitu ndio uvumilivu na kungojea.
Wewe lazima uniibie tu hawa watu hii wisdom tu tafadhali.
Kila kitu ni uvumilivu.
Sijui mami utaipitisha aje kwa kichwa. Wewe ndio unaelewa design yako.
Ama utoe kofia kwanza.
Hapana, itapita. Kofia yangu si kubwa.
Flexible.
Unaona ndugu, kofia ndio unatengeneza.
Usivute. Iko perfect, sio?
Ah, iko perfect sana.
Mm.
So how do you identify? Because one of the biggest things zenye zinatushinda, step mbili, hata tusimame na
Baby step oma.
Moja ni kubwa sasa.
hapa ama tukuje tu hapo mbele yako ndio ufurahie zaidi. There's one thing If one toughest exam question ni one, how do you identify true love? Hii true woman, because unajua unaweza kukutana na mtu, maybe utaenda kanisani, then people tend to think ukienda kanisa huyo ndio the true woman. Labda true woman ako kwa club, because huwezi judge anywhere you can get your wife. How do you identify mwenye unajua huyu ndio true woman, for instance?
Okay, mimi how I identified her.
Exactly.
Okay, mimi ni kitambo. Actually mimi nilisomea Nairobi. Kutoka Nairobi KU na nikarudi Mombasa. So nikakuja huku nikapatana na katoto kadogo haka, nikamwangalia tu ile maisha yake anakaa, nikamwona ni mtu pia anampenda Mungu. Actually mimi am a Christian na pia napenda Mungu. Nikaenda kanisani pale vizuri, kakaka nikamwona kanampenda Mungu. Nikaangalia huyu kama tunaendana tunaendana. Mimi at the end of the day nikajaribu kurusha kama vile mwanaume mwingine. Mama, vipi, unaendelea vizuri, hivi hivi hivi. End of the day tukaingiliana, lakini she was still young. She was still young, tukang'ang'ana tukang'ang'ana hapa na pale. At the end of the day, here we are. Here we are. She's a good woman.
Down the line. Bado love iko same.
Iko sawa.
Yeah, iko pale pale.
Why mzee? Why maybe hujaimwambia today you give him his flowers. Unajua saa zingine pia women wana hold sana flowers za men. Hawapendi
Eh, wazee hatupeangi maua.
Maua zake. Him, why him? Because niko very sure what you don't want to tell him was not the only one in the chase. Walikuwa wengi. Mbona yeye ndiye aliwin?
Ah, aliwin cause alikuwa handsome. Na pia by the way, the time alikuja nilikuwa mdogo, vile amesema, nilikuwa mdogo sana, but nilikuwa nafightiwa, but nilimwangalia kaona haya macho yananifaa. Alafu the way alikuwa na walk, eh? Unaona ile kuwalk tu, yani unasikia kama kamoyo kana beat beat kidogo, kanasema, "Hey, that is the one, that is the one." Achana na hawa hapa, huyu from Mombasa, Nairobi huyu, ah, huyu ndio mwenyewe.
Watu wa Mombasa ni mabongolali hivi, unatoka tu huko bado mrembo yao.
No, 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 no,
Unajua, ndio unasikia it's real love. Unasikia, unasikia it's real love kwa sababu gani?
Step
Yeye sijakuambia kitu moja. When I found her, she was so beautiful. And then alikuwa na mambo mengi sana amepitia, but she was a flower. Kwa hiyo mtaa yao na kwenye alikuwa anasomea. She was just a flower. So I know wanaume wengi waling'ana, ndio nimekwambia pia mimi niling'ana kivyangu. Lakini mimi nikaja na njia zangu kama mwanaume kawaida, kuna wengine anaenda hivi, wewe jaribu kwenda hivi bwana. So nikajaribu kwenda njia nyingine ndo nikakawi, na nikalipiganiwa, niling'ang'ana kivyangu.
Eh, saa hizi kaa alipiganiwa.
Eh. Unajua sasa kidogo mambo yamekuwa mazuri, sasa unaona. Lakini nashukuru, nafurahia ndugu yangu.
Wow.
She's a real woman.
So how many kids down the line?
Oh.
Four kids.
Are you a Luhya?
No, no, no.
We got four kids.
Unaona watu wanaogopa tu.
Tuko na Two girls na two boys.
Wow. Hey, the Lord must be great.
But last one ni twins, usisahau.
Ah, kuna Donald na kuna Daniel.
Umebarikiwa. Donald.
Daniel, yeah.
Karibu aitwe jina za McDonald na zina zitakaa KFC.
Eh, tuseme ikuwe DD.
Donald ndio.
Yeah, na hapa kwetu ukitutafuta unauliza tu Mama D na Baba D.
Utatupata. Hata forget wale wakubwa wa kisichana hao kidogo wamesahaulika. Hao wengine ndio wameshikilia boma.
Ndo kusema sasa.
Boma ndio grow now.
Kabisa kabisa, tutagrow nao mpaka our age.
Pass. Huwa normally saa zingine I always take a walk. I think siku moja nitakuta Mama D, Baba D.
Unakaribishwa.
Karibu.
Nimechomeka mbuzi.
Unakaribishwa, bro.
Ah, yani hata saa hii karibu.
You just feel at home. Ukiwa Mombasa tafuta. Hatuishi mbali na hapo. Unapo Nyali Resort. Piga kona hivyo, the second gate.
Wow.
Grey one.
Nagonga tu ama umbwa pamoja.
Yeah, hiyo ni kawaida ukifika utapata msaada.
Unagonga, lazima ugonge, alafu kuna mwenye atatoka.
Ukifika utapata msaada. Usijali bra.
Hey.
Sasa hii ni njia zetu tunazungukaga tu hapa siku jioni jioni hivi kutembea tembea. Sasa leo umeona leo Friday ya leo at least nitembeze tembeze mama, nimeacha watoto kwa nyumba.
Haya ndio masaa yetu.
Vinywaji Friday hivi nini?
Ah, bado matime.
Ah, saa bado.
Bado matime.
Kuna masaa zake. Nasikianga Mombasa kuna haraka.
Na hakuna
Hakunanga haraka.
Umejua.
Utaratibu tu mdogo mdogo.
Mambo pole pole, mos mos.
Wow.
Mos mos.
Ni advice ya watoto wadogo wenye wanaingia kwenye love.
Wanaingia kwenye love. More so vijana.
More so vijana.
Guys, unajua nyinyi vijana kitu mnakosea ni kuwa mnafikiria you don't see beyond. Mnaonaga tu hapa. Nataka ni uchape ukule iende. Unakula inaenda. Sasa sisi watu wa zamani tulikuwa si hivyo. You're seeing a wife. You're seeing a future. The mother to your kids.
Yeah.
Lakini siku hizi ni leo nipate hivi niende. Wengine pia unajua kuna pia mademu wako na do. So mi kama chali naona huyu demu ako na do fulani hivi na hivi, nataka kukanyagia, aende aburute mzee mwingine kule, zikuje zinipitie mimi. So that's why vijana wa siku hizi mnaenda wrong. Lakini sasa wazee wa kitambo kama sisi tumekaa 12 years down the line, unajikuta tulivumilia. Tulivumilia mambo mengi sana. By the time upate the right woman, tulivumilia mambo mengi. Unaona huyu, unang'ang'ana hivi, ung'ang'ane hivi, utafute, uende hivi, sawa kununua kunako, ufanye hiki, upate kale ka 200 ama ka 200 ukabanie banie kidogo hivi, lakini maisha yakaenda vizuri. Lakini vijana wa siku hizi wana mbwembwe mingi Mombasani tunaziita mbwembwe.
sana.
Anajifikiria kwamba kama leo nikikapata leo, nagonga haka nikaache, niende kengine nikaache. That's why you end up finding no woman. Because ushaonja huku, ushaonja huku, ushaonja kule. So stop chovya chovya hii. Achana na hiyo. Wewe tafuta the real woman, huyo mwanamke utakayempata ndio unajua kwamba huyu ndiye wangu forever and ever.
Yeah.
Walai atakaa na wewe ukiwa hauna, ukiwa unacho, and then forget about beauty. Wanasemaga beauty is in the hands of the beholder. So unaona? Waweza pata mtu wako ukamleta, ukamtengeneza akawa mrembo zaidi kwa yule ulimwona kitambo. Unaona? Sasa sisi watu vijana wa siku hizi mnakimbilia sana urembo. Unaona amefanya, amejirembesha, haujui ule urembo umetoka wapi, kijana.
Kuna mtu nyuma yake.
Na hapo ndo mnakosea. Wewe unafuata mtu mrembo, beautiful nini, lakini at the end of the day anakuja kudiscourage. Kwa sababu gani? Yeye hayuko tayari kuolewa. Hayuko tayari kusettle. Yeye ako pale kwa njia zake tofauti tofauti. So vijana wengi wanakosea hapo. Wanaangalia outside look, lakini angalia huyu mtu wa ndani.
Wow.
Ukiangalia huyu mtu wa ndani unajua huyu tutagrow na yeye.
Mami alisema aliona you handsome, wewe pia uliona ako beautiful.
Hey, she's still beautiful. Glowing.
Tunaona hapa uliongea beauty kidogo.
Hiyo nayo iko, iko, iko. Lakini at the end, Lakini Roho ina matter, roho ina matter.
Constant. but roho ndio ina matter.
So unaanza kujua huyu, unajua siku hizi vijana, wanaona kasichana kako hivi, oh, mara nipeleke hapa, ukishampeleka atajamu, atakasirika, atakupiga block. Lakini wetu wa zamani, nipeleke hapa, sina, niko na hiki, twende, twende, vibandani, vibandani tu. Vibandani, vibandani, tunamalizana hivyo, anarudi, leo nimekula hiki, anakuja anafurahia. Anafurahia, unaona? Watu wa kitambo walikuwa wanafurahia. Hata mpate kidogo vipi anafurahia. Lakini siku hizi ndio wanafanya mpaka vijana wengi mnaenda kufanya vitu vyenye hazifai kufanyika. So, at the end of the day, vijana, kuweni macho. Sit down, identify your woman. This is what I want, and go for it.
Wow.
Yeah.
Mami.
Yep.
Najuanga mambo yetu, hata kama ulionyesha msee na hajuangi, lakini I hope hujaimcheza.
Ah, mbona nimcheze sasa? Siwezi mcheza, huyu ni baby wangu.
Mara mingi mkubwa, na nimenotice kuna hii notion, ama it's not even a notion. Kuna hii tendency sana ya wanawake wako na masiri mingi. I'm so biased hapo kwa wanawake juu nimeiona kwa wanawake sana sana. Most men are careless, wakiweka siri wanapatikana. And most women, when I'm doing my statistics, wanasema wanajua password ya their husband. Wanajua M-Pesa pin, they know their income, but vice versa is zero. Just a man, pia a woman receives nothing. PIN yake hajui. Do you know password yake? Hata sina shughuli nao, mimi nifanyie nini password? Mimi sina umama. But vice versa, unapata wanawake they know men sana. And because of this, some wanaenda to extent of sasa misbehaving because of freedom. Unajua freedom and privileges inaleta misbehave. Na kama umeonanga watu wengi, unapata mama ameweka siri mingi, ako na mwanaume wa rent, ako na wa Uber, ako na, yaani unapata, I even found a situation, imagine you are living somewhere with your wife. There was a man paying rent up to 60,000, which I believe is very expensive, si ndio? In this economy. Na unajua landlord ni nani? Ni bwana ya bibi yake.
Na analipa nyumba. Ndio maana unaona ukijipanga vizuri kijana, Ona kama sisi tulianza tukiwa, we had nothing. Tukang'ang'ana. Mimi nilikuja hapa kama intern. Kijana mdogo tu, nimesoma, nimemaliza, nikaja hapa, nikapatana naye, nikang'ang'ana, nikang'ang'ana, nikapata hiyo pesa yangu ya kwanza. Naye pia vile tukawa tunapendana, alikuwa mambo yake hayajakuwa vizuri, lakini tukakosa, tukapata mtoto wetu wa kwanza, nikavumilia naye, nikamrudisha shule akasoma. So from there tukashikana na mama vizuri, unaona? So tukashikana na mama vizuri, tukaendelea mpaka tukajenga nyumba yetu. So unaona vitu kusema ati kurentisha nyumba, nini nini, vitu kama hizo tulisahau sisi kitambo.
Oh, nyie hamko story ya rent.
Ah, hiyo tulisahau.
Hata hamrelate na hizi vitu nasema.
Hiyo tulisahau kitambo.
Ndio.
So kwa huyu wangu sioni, ona, kwa huyu wangu mimi sioni kama kuna vitu zenye anaweza ambia ati.
Ati ako na ka landlord.
I trust her so very much. I trust her so very much. I trust her.
Watu wa county wanakusumbua sasa. Nasikianga wakifika hapa tena wanapeleka. Ushaona simu yake?
Simu ya mama? Simu ya mama mbona niko nayo siku zote bana. Hata yangu pia ako nayo, hata yangu pia ako nayo siku zote.
Tuone na mzee. Umejiamini?
Ndio.
Utafaint?
Ah, kuna kufaint.
Utanichapa?
Hapana.
Utanitusi?
Sasa mbona?
I know her. I know her.
Weka password, weka password.
I know her.
Mi furaha yangu ni kuangalia simu ya mtu.
Ah, simu yangu haina password mbona?
Mimi mbona sina shida bro. Bro. Mimi sina shida ndugu yangu. Hii si watu wana picha ni nani? Si ni sisi. Angalia. Mimi sina wasiwasi. Mimi I trust my wife so very much. Man, usipoamini mke wako utakufa haraka.
Na hauwezi pata mwenzio kwa sababu hujamwamini.
Sasa ukae na mtu for 12 years.
Alafu ukose kumwamini.
Amepatia watoto wanne. Eh?
Yes, kwa mwamini.
Mmelia na yeye, mmesweat na yeye.
Anakupikia, yeye ndo kila
Yeah.
Mmesweat na yeye, mmelia na yeye, mmekula, mmekunywa, mkikosa ako na wewe, ukipata ako na wewe, mkienda hapa ndani mko na yeye. Familia issues nyingi tumepitia na yeye. Unaona? So, mbona usimwamini? Mimi I have no problem with it. I trust.
Acha, let us see if you can trust him. Hapa natafutanga explicit words. PG 25 plus, hiyo mmepita automatically by far. Tunaanzanga na HORNY. No results. Naenda kwa CUM, explicit words. No results found. Tunaenda kwa WET, juu labda msichana amemwandikia hivyo. Tunaenda kwa squat. Because I find these things in people's phones. So you can say that. No results found. Tunaenda kwa BNB. Maybe umechukua kamtoto ka campus.
Akaweka mahali. Ah, hiyo kwetu haiwezi. Hiyo kwetu haiwezi.
Mume wangu hawezi.
Yes, okay. Tunaenda kwa nudes. Siku hizi unasikia umeambia Gen Z, "Send me your nudes." Uexplainie mama mbona uli.
Sasa hiyo itakuwa inanisaidia nini na niko na mtu hapa kifaa cha kueleweka?
Imagine.
Ukipata hivi unamwacha? Ama tupate kwanza ndio tuache?
It is better tupate kwanza, lakini sidhani kama tunaweza achana na sidhani kama anaweza fanya hivyo. 'Cause namwamini 100%.
Labda kuna infection pale. Tuende protection. Ndio naambiwa utumie protection, kuja na protection. Naona tu Psalms, hiyo ni mambo za Biblia tu. Naenda CD.
Ah, ndio Gen Z sasa. Simu ina mambo mengi kweli.
Na hao ma-Gen Z ndio watakuharibia ndoa. Hawa tu wadogo wadogo.
Trust is everything, my friend. Trust is everything.
Tabak. Sawa. Pregnant, maybe ka-Gen Z kako pregnant hapa, wewe una brag. Kumbe uko na co-wife. Abortion. P2. Mskari.
STI.
Jamani kaka, si nishakwambia mimi namwamini mume wangu.
Naangalia ngisi. Unaisanitize.
Ah, hiyo simu ninayo kila wakati.
Hiyo simu anakaga nayo 24/7.
Yaani akitoka tu huko mimi nabaki nayo.
Nikitoka kazini tu namwamini ya changa hapo.
Akiwatch hivi anatumia hizo skills kuangalia hizo vitu hapa. Acha tuangalie love.
Jamani.
Babe. Ai, naona ni wewe tu ama ni wewe umejisave. Sweet. Niko karibu kukubali lakini sijakubali bado.
Itakubidi umekubali. Kwa sababu mimi mwenyewe nimekubali.
Si rahisi. Si rahisi kukaa kwa ndoa miaka 12, bro. Inamaanisha kupendana na kuaminiana. Nimwamini sana. Naye ananiamini. And I got nothing to hide. Unaona sasa?
Unaiangalianga si? Unaisanitizing kila siku.
Sana.
Hiyo kitu natafuta utapata siku moja. Sijui utafanya nini ukiipata.
Hakuna siku itapatikana.
Hawezi.
Yangu unaweza angalia, lakini message nyingi hapa ni za wamama kanisani. Kwa hivyo hizo siangalie.
Sawa, za wamama ndio nisiangalie.
You know, she's a church lady.
Labda mnakuanga na Unajua saa zingine ni udaku, unajua wamama ndio wanakuanga na udaku. Na yule mzee wako nao ni vipi? Anasema, oh,
Ah, she's a church lady. I trust her.
wangu hana pesa.
Ah, hakuna. Vile mwanzo tumekuambia sisi ni Christians. Tunapenda sana Mungu. Sasa hatuwezi fanyiana vitu kama hivyo kwa sababu sisi watoto, si ndio babe?
I love her. I love
Unajua hata huko kanisani shetani hupenda Christian sana sana, pale unaona Mungu ametulia hapo ndio shetani anakuja kukupima kama unasikia injili vizuri.
Tunaaminiana ndugu yangu. Nimekwambia kitu kimoja muhimu kabisa, trust and love. Bas. Ah. Ukimpenda na muamini, hakuna siku mtaanza kupigana makelele kwa nyumba, kutatizana tatizana. For what? Ah.
Tutafute.
Vijana wa siku hizi hao.
Jamani.
Lakini acha kusaidia watu wengine.
Wacha wasaidike, majenzi wa sahi wasaidike. Na si wa Mombasa tu.
BNB. Umesave mzee aje?
My love.
Unajua kwa nini naulizi hivi? Nataka mimi nikisoma labda wewe ujitetee tu kivyako.
Ndio.
Because unajua sisi kuna 19th January this year uliambiana pahali ati tafuta BNB hapo Mount Kenya Road na kutumia namba two bedroom ama one bedroom, nimekutumia pesa. Jamaa akasema nimepata moja, I just hope hakuna mtu anatujua. Hiyo ndio red flag kwanza. Bibi yake akasema nikitoka kazi napitia, ati sawa babe, sawa na kungoja. Tukipanda juu, sijui nianze last year siku gani, wamechat mara mingi. Hata nianze na September. Nimekwama kidogo, nilikuwa naomba 200 tafadhali. Call hadi akakwambia asante. 4th November ulimwambia kuja kwa bedroom unisubiri hapo ukimaliza, ati sawa. Alafu mzee baada hajatoka ako hapa nyuma kwa simu.
Kijana, hiyo nini unasoma hiyo?
Ni ziko hapa. Hadi bibi yake anasema huyo nayo na kiherehere sijui ni ya nini. Jamaa akasema akienda mwambia. 27th November ulimwambia usilale mapema leo na kuhitaji sana, acha nilalishe watoto alafu kuje utanipata sitting room nikiwatch, enda direct kwa bedroom. Ati sawa mama. Kamwambia nilikwambia usiniite mama, kwani nimezeeka sana ama huwa una lamba lamba mama mzee na sijui. I'm sorry babe, good boy. Ukifanya kazi nzuri leo usiku utatoka na mazuri. Fanya kazi nzuri leo usiku utatoka na mazuri. Ati asante babe.
19th January tafuta BNB hapo Mount Kenya Road na kutumia namba. Two bedroom ama one bedroom, nimekutumia pesa tu, nimepata moja. I just hope hakuna mtu anatujua sasa, sijui kwa nini. Nikitoka kazi napitia ati sawa babe, ati sawa na kungoja.
What's this?
Hadi June 7th kuja haraka, ati sawa July 10th ni juzi tu. Tutapitia ukimaliza. Kahindi. Kahindi.
What's this?
Yeah.
What's this? Mama D. Huyu ni Kahindi mgani huyu? Mbona sielewi kijana? Ni nini? Ni nini naona hapa?
Kwa simu yangu kweli hiyo?
This is your phone. Hii ni simu yako.
Ama simu ni yangu.
Ni simu yako hii. Huu Kahindi ni yupi?
Kijana, ama wakati una search search wewe ndio umeandika hizi vitu kwa sababu mimi sijui.
Hiyo jina Kahindi naisikia for the first time.
Kahindi ni yupi? Huyu mwenye tumeacha kwa nyumba? Eh?
Baba D. Baba D.
What's this?
Si vile unafikiria.
Kwa hii simu umesikia anything?
Sikiza mume wangu.
Nini?
Ni shetani tu amenipitia.
Shetani. Alafu ikawaje? Na huyu Kahindi.
Kwa Kahindi ni nani?
Kahindi si ni kijana nimeajiri kazi. Nilimpata akifanya hapa beach hapa kama beach boys. Hana kazi, hana anything. Akanilia, boss, nataka kazi ni nikamchukua kwangu since 2019. Hata nikianza mjengo wangu kijana, huyu kijana ndio alikuwa anaangalia materials zangu, anafanya kila kitu. Na nikamwajiri kazi hapo, angalie kuanzia nyumba imejengwa mpaka imeisha. Nikamchukua tu kama mtoto wangu wa nyumbani, kama kijana wangu. A small brother. Ndio yuko nyumbani sasa hii, hata we can call him.
Tulikuwa tu kuja. Yaani unataka apigiwe simu.
No. No. Oh, Kahindi, what has he been doing? Mama D, Kahindi amekuwa akifanya nini?
Please.
Alafu nasikia sure. Nasikia ni bedroom, akuja kwa bedroom yangu.
Nilikuwa nataka kumtuma.
Akuja kwa bedroom. Wakati mimi unamwambia mimi naongea simu niko na kiherehere mingi, nikitoka akuje. Alafu hii ni kazi gani anafanya utamreward? Eh? Mama D. Ni kazi gani anafanya zaidi kuniliko? How many years down the line? 12 good years. What has he been doing? Ni kazi gani mimi siwezi fanya, Mama D? Niambie ni kazi gani imenishinda kufanya?
Babe, tafadhali.
In my own bedroom. Matrimonial bed.
Mume wangu tafadhali, kuna mambo ya kuongelea hadharani na kuna mambo
Hapana, no way. What?
Sasa mbona ujaze kunguru?
Ah. Do you know the weight of this thing? Unajua hiyo?
Unaelewa vibaya.
Nimeelewa vibaya nini? Na evidence iko hapa nimeona. Kijana, unajua huyu Kahindi nimekaa naye kama ndugu yangu mdogo. Nimekaa naye kama ndugu yangu mdogo kwa nyumba miaka yote hiyo. Kwao hata 2020, was it 2024? Nilienda kwao. Babake alikuwa amekufa, amepass. I took everything as my own. Nilishughulikia kila kitu akiwa mgonjwa, nikashughulikia hospitali mpaka kapass. Mimi nikaenda mpaka wakaenda Kahindi nyumbani. Hakuna kitu hajafanyia huyo kijana. Hakuna.
Wewe na wewe si uondoke. Kwani nini chenye kimekusimamisha? Si ushatuhoji, si uende sasa.
Seriously? Aende wapi? Wapi? Sikiza. I can't believe this. Huyu kijana. Oh, Jesus Christ.
Mume wangu tafadhali, tunaweza enda tukazungumzia nyumbani. Turudi nyumbani basi.
Nyumba gani? What are you doing with Kahindi? Ni nini unafanya na Kahindi? Kijana mdogo. A 22 years old boy. Unafanya naye nini?
Ona, mwambie kwenye kamera azime hiyo kamera yake.
No.
Mimi sitaongea chochote.
You cannot do that. Acha leo ujulikane. Uniambie mama, ni nini nimekosea maisha yako?
Hujakosea chochote, hujakosea chochote.
Nimekosea nini?
Sasa ni mambo gani haya? Mambo mbele ya kamera ni mambo gani haya?
Nikuulize, mimi familia yenu yote nimechukua kama yangu.
Know.
Dada zako wote nimepeleka kazini, mimi nimeandika kazi. Mamako nyumbani kwao nimewajengea, amekuwa mgonjwa, nimetengeneza kila kitu. I took everything on my shoulder. Now this is what you're doing to me. Why?
I'm sorry.
You end up with Kahindi. Kahindi. Jeez. Unajua
Baba D,
kijana, what am I thinking? Jeez.
Nafanya nini?
Unajua,
Nafanya nini?
Unajua kwetu juzi nilipokuwa matangani kwao nyumbani, I realized something. Kwetu sisi hatuna twins, na wakina mke wangu hakuna twins, but what caught my eyes time hiyo, Kahindi alikuwa na brother yake, twin brother yake aitwa Kalume. He passed on. Let me think.
Baba D, unajaribu kumaanisha nini? Mbona sikuelewi sasa? Eh, mbona sikuelewi tena?
Najaribu kumaanisha nini? I even don't know. What do I say?
Nishakwambia tusiongelee haya mambo hapa. Just imagine 12 years we are together. Twende nyumbani tukazungumza.
Yes, 12 years we've been together. I've been there for you. I have been there for your family. I stood by you, mama. I loved you. I picked you from nowhere. Nimekubuild, nimekuwa hivi. Now this is what you pay me. You pay me.
No.
With Kahindi, sure, Kahindi.
We can talk. Please. Please.
Nimefanya nini?
Baba D, please. Twende. Turudi tu nyumbani. Tuongea yote. Tafadhali. Baba D.
Nichukulie hata hiyo maji.
Baba D.
Sure, mbona
Yote kwa sababu yako. Chukua hii hapo.
Mkijengewa mansion bado mna nini mna cheat tu hata mkijengewa mansion. Apata mansion haijalishi. Bado wana cheat. They don't care, man. Kate tu hiyo kitu, siwezi sema anything. Sitaki kuongea mingi. It's beyond sensitivity. Just hang it on.